Hii nakugea habari ya chini kabisa.
Hiyo habari ya chini tu.
Hamtaki tajiri.
Hamtaki tajiri.
Na tajiri kazungumza, mkitaka niachie timu nigeni bilioni 100. Yaani tokea ameingia mpaka leo katumia bilioni 100. Bilioni 100 wanapata pia, wanauza majengo yale mawili yote. Na bi 100 ifiki. Wale walikuwa wanaona kama vile tunaenda kuikomoa Yanga, kumbe wamejikomoa wenyewe. Leo hii shida anapata nani? Sisi tunafurahi, wao wanaumia. Tajiri anataka bi 100 aiachie timu. Kutoa bi 100 nani?
Hao Simba.
Walikuwa wanachekelea tajiri kijana, tajiri kijana. Leo unawasikia kelele.
Kimya, haongei.
Tajiri anataka hela yake, anadai bi 100. Mchungaji anapata wapi? Anapanda dadala kama mimi vile, bi 100 anaipata wapi?
Watachangishana.
Wachangishane bakuli ile. Mchango mpaka leo hujaisha. Waende kuchangishana hii. Ule mchango alikuwa anachangishana waende kulipa kafu mpaka leo umefungwa. Mpaka leo unajua wamepata bei gani?
Hamna.
Akili zao usifananishe na akili zetu.
Yeye ana akili zaidi.
Na kuliambia tena, akili zao usifananishe na akili zetu. Kikao chao kimoja wanafanya watu 25. Kikao cha Yanga wanafanya watu 5. Kwa hiyo yaani kikao chao kama kikao cha harusi, alafu uende kuifunga Yanga Afrika.
Kikao cha Simba
Kikao cha Simba kama kikao cha harusi, watu 25 wanajadili kwenda kuifunga Yanga.
wanajadili.
Yanga wanakaa miamba mitano tu.
Alafu nyie
Wamba watano tu wakiongozwa na LC Said juu pale. Alafu mtu anaenda anakaa.
anaifunga Simba nzima.
Ala. Tumewaandikia barua. Tunataka tupige dabi siku ya wananchi, tupige dabi siku ya Simba Day.
Barua.
Wakitoa majibu nguo zangu utazishika wewe.
Hawatoi.
Wakitoa majibu wanataka kucheza na Yanga dabi. Sawa, siku ya mwananchi na siku ya Simba Day. Nguo zangu utashika wewe, nitatembea uchi.
Hiyo inakuonyesha kwamba watu waita timu kwa ina maana. Hawatokubali.
Hawawezi.
Wanahofia nini?
Simba anaiogopa Yanga kuliko mtoa roho. Yaani Simba mtoa roho hamuogopi kuliko wanavyoiogopa Yanga Afrika.
Acha.
Simba akiwekewa hapa mtoa roho hapa, akiwekewa Yanga Afrika hapa, Simba anakimbilia kwa mtoa roho, anamuogopa Yanga Afrika.
Yanga anaonekana katili kweli kweli.
Yanga na Simba, Yanga anaga masiala, Yanga mkatili kweli.
Hataki mchezo.
Na tunawaambia wajiandae, kuna chuma tano zingine.
Timu tano zingine zinatokea. Ai bwana hizo na
We baba, huku nyuma ndo nishafunga busta na mwanangu ndo kashaamua tena, walinizulumu. Mwanangu ndo kashaamua, kaja Yanga Afrika wamenizulumu, nataka niwaonyeshe. We bwana we, acha hatari hiyo.
Mwanangu alizulumiwa.
Ala. Mwanangu ndo kakaa kafunga busta Salumu, kashazulumiwa. Hela usajili hajapewa, mwanangu kazulumiwa. Ndo kaamua kafunga busta. Twende babu wewe.
Tano zinaingia.
Lazima tano afe. Sisi ujue Simba sisi kwetu kama wake zetu. Wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
Kumbe.
Alafu pili, Simba nilikuambia, Simba si ndio tawi letu.
Kwa sasa hivi au ndo siku zote?
Tuna muda wote tutaangalia muda huu wa kuwafunga au kuchukua mchezaji. Ukifika muda wa kuwafunga tunawafunga, ukifika muda wa kuchukua mchezaji tunachukua. Waambie kama wana uwezo waje kuchukua mchezaji Yanga Afrika. Watachukua mchezaji wa Yanga Afrika ambaye Yanga hawamhitaji mchezaji huyo mu.
Kwa mwachia wenyewe wanene.
Ya.
Kwa kama chama hivi.
Chama sasa hivi yupo huru.
Ndio.
Labda amchukue Chama. Chama tumeacha ipo huru.
Arudi tena.
Arudi.
Aendelee kutesa.
Na Chama akienda Simba atawasaidia.
Kuifunga Yanga.
Nakwambia sio kuifunga Yanga. Chama yupo Simba kwa kuifunga Yanga.
Sasa ataisaidia.
Hilo swala la kuifunga Yanga lingine kabisa.
Kusaidiwa kwa Simba ni kuifunga Yanga ndio malengo.
Kwanza hawezi mtu, yani Yanga kama popo bawa. Yanga kama popo, yani Yanga na Simba, Yanga na Simba kama Yanga popo bawa. Akikuingilia lazima utangaze.
Acha bwana.
Na wenyewe watu wa Simba wanajua kama Yanga kama popo bawa.
Wanakaa kimya tu. Hawataki kuongea.
Ala. Tunaenda sisi hatujalizika. Tunataka tuwapige baki tubaki mfululizo mara 10.
Kwa mlizike bwana. Mmewapiga sana.
Na hili linawezekana. Sisi hatuwezi kupumzika kuwafunga Simba. Sisi bila kuwafunga Simba hatuwezi kuwa na raha. Raha ya Yanga lazima umfunge Simba. Na Simba kama itatokea kamfunga Yanga basi watafanya sikukuu. Nakwambia Simba kama atatokea kumfunga Yanga basi Simba atafanya sikukuu.
Yeye kama mmemchangamia hivi.
Sisi staili yetu, hadi sisi hapa, sisi supu ndo kawaida yetu.
Mnamie.
Sio na mimi nimewaomba viongozi wa Yanga, mechi inayofuata tukiwafunga Simba tushakula supu zote. Mimi nataka supu ya Simba. Mimi mmoja hapo nitakula supu ya Simba. Supu zote tushakula, bado supu ya Simba tu.
Hiyo tu.
Na hilo linawezekana. Ukienda Selous kule, sawa, unanunua Simba, unaacha ngozi na kucha. Nyama unaruhusiwa kubeba. Kwa maana yake tunaruhusiwa kula nyama yake. Kule utaacha ngozi ya mali asili na kucha mali asili. Utaacha na mkia mali asili. Ilobakia tunaruhusiwa kula nyama. Shehe wangu mu. Wao wanavyogombana, sisi tunafanya usajili.
Sasa lakini sasa ukiangalia kwa vyuma vilivyotua, ukiangalia huko Singida kaja master wenu Gamondi kule, alafu kuna Ibenge. Huu ni msimu ujao utakuwa msimu huu utakaoanza utakuwa ni msimu mgumu sana kwa
Hilo Singida nawapa onyo.
Singida.
Singida nawapa onyo.
Hiyo gani hilo?
Kama Gamondi atakuwa yule Gamondi alokuja msimu wa Yanga amepata mwalimu. Kama Gamondi atakuja yule alokuja msimu wa kwanza wa Yanga Afrika, Singida atakuwa amepata mwalimu. Kama atakuja Gamondi yule wa mwisho kuondoka Yanga Afrika, watakuwa wamefeli. Gamondi alivyokuja alikuwa kocha bora. Gamondi anaondoka Yanga alikuwa duka.
Kwa duka.
Sasa kuna mawili, amerudi Gamondi kocha au amerudi Gamondi duka. Kama amerudi Gamondi kocha watapata faida. Kama amerudi Gamondi duka watakuwa wamefeli.
Kwa angalia hapo.
Watajiangalia wao hapo. Tunakuja kwa Azam. Sawa?
Sasa
Wameniambia Azam nao wameleta nani Ibenge na kugea miezi 6.
inakuwaje miezi 6? Mafanikio yatakuwa makubwa.
Kama atafika miezi 6 najua Azam wamekuja kubadilisha soka.
Acha bwana. Unataka kusema anaweza akakimbia mwenyewe?
Falsafa ya Azamu haijaja kubadilisha soka la Tanzania. Falsafa ya Azamu imekuja kuwa tawi la timu fulani.
Timu fulani timu gani? Kwani Azam pia ni tawi?
Azamu ni tawi kubwa la Simba. Angalia mechi za Simba na Azam, angalia mechi za Azam na Yanga.
Kumbe ni familia.
Azamu kama atakuja mwaka huu, atasema atakuja bila kuwa familia. Susha leo tutaona mabadiliko. Kama watakuja kuendelea kuwa familia, mabadiliko hatuwezi kuyaona. Na Ibenge nitamuhesabia mechi.
Sawa sawa.
Susha na Ibenge kama Azamu hawajabadilika, hata wamlete Guardiola kazi bure.
Kama hesabu ya mechi.
Tukae tufike tuambiane ukweli, tusiogope. Azamu ilivyopanda daraja, mimi nilijua Azamu inakuja kuleta mapinduzi la soka la Tanzania. Kumbe Azamu kaja kuja kuwa ngazi ya watu kupanda. Azamu akishika nafasi ya tatu anafurahi.
Sana.
Wewe nikikuuliza kuna mwaka gani Azamu wamesajili vibaya, huwezi kunipa.
Hamna. Wanasajili.
Kila mwaka ukifika hatua hizo usajili, Azamu ndio anautamba.
Wanachofeli.